Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Uongozi wa Yanga umekubali yaishe kumwachia beki wao wa pembeni Gadiel Michael Mbaga kutua Simba kwenye usajili wa msimu ujao baada ya kutokufikia mwafaka mzuri, huku ikifanikisha mpango wa kumwongezea mkataba mpya beki wake Haji Mwinyi Mngwali. Hiyo ni ikiwa ni siku chache tangu zianze kuzagaa tetesi za Gadiel Michael kusaini mkataba wa miaka 3 kuchezea Simba baada ya mkataba wake na Yanga kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Gadiel Michael atakuwa mchezaji wa pili kutoka Yanga kujiunga na Simba kwa ajili ya msimu ujao. Mwingine ni Kibabeno Kakolanya, lakini pia tayari imetambulishwa Ibrahimu Haji Migomba na huenda akawa watatu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Dream Online TV, Gadiel Michael amegomea mkataba wa miaka 2, amewekewa mezani shilingi milioni 50 akidai ndogo, huku akiomba shilingi milioni 60. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa baada ya beki huyo kugomea mkataba huo kwa mara ya pili mfululizo, uongozi umechukua maamuzi ya haraka kuachana naye, huku wakiwa kwenye taratibu za mwisho za kukamilisha mpango wa kukamilisha usajili wa Mwinyi Mngwali anayesaidiana na Ali Mtoni Sonso, akiongeza kuwa awali yalikuwepo majina matatu yaliyokuwa yanashadadiwa na kushindaniwa ambayo ni Eric Rutanga ikipiga Rayon Sports, Asante Kwasi alimaliza mkataba wake na Simba, David Luhende alimaliza mkataba na Kagera Sukari kabla ya kumrudia Mwinyi kumsaidia ama mkataba wa miaka 2. Uongozi rasmi umeachana na mpango yake kumwongezea mkataba mwingine wa miaka 2 ila baadaye kugomea kusaini baada ya mara ya pili mfululizo alipofuatwa na mabosi wa Yanga Misri alipokuwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Mara ya pili ni hii ya juzi, mara baada ya mmoja ya mabosi wa Yanga na kwenda Misri na kwenda kukamilisha usajili wa Sonso. Shikalo Faruk yeye alikataa kusaini huku akiomba muda zaidi bila kufahamu kuwa viongozi tayari wamesha shtukia kuwa anataka kusaini kunako klabu ya Simba. Hivyo basi uongozi ulichokifanya ni kama kwa Ajib Ibrahim kuachana naye rasmi na kumtakia kila laheri huko aendako. Badala yake haraka uongozi umetafuta mrithi wake na kufikia mwafaka wa kumbakisha Mwinyi Mngwali, amesema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa mwenyewe mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla kuzungumzia swala hilo, amesema usajili wetu umekamilika kwa asilimia kubwa kwa kuwasajili wachezaji wote ambao kocha Zahera aliwapendekeza. Kama ikitokea kuna uboresho wowote utakaohitajika katika timu, kwa sasa tutaongeza mchezaji, basi haraka tutafanya hivyo, lakini kwa sasa hatunaye tena Gadiel Michael Mbaga ambaye tayari anadaiwa amesha sign Simba Sports Club. Taarifa hiyo rasmi exclusive inakufikia kupitia hapa Dream Online TV. Ili kupata taarifa kama hizi kwa wakati sahihi, basi hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kupata notification pale ambapo taarifa inawekwa kwa muda mwafaka. Mimi ndiye Kevin Novati nikuleta taarifa hizi moja kwa moja kutoka hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena tukutane kwenye taarifa nyingine inayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.